Hakuna kitendo kwanza kimeniuzi kama hicho, kusema kweli. Kimeniuzi na nimejisikia vibaya sana. Yaani na mpaka sometimes unamtoa mtu kwenye ubinadamu. Unaona huyu sio binadamu wa kawaida. Hata kama unapenda kashfa, hata kama unapenda kiki, usimdhalilishe mtu na mtoto wake.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment. Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Mpenzi mtazamaji, tupo bwana na mama yetu bwana Wastara. Wastara, umemsikia rafiki yako maneno ambayo ameweza kuongea dhidi ya ex wake Kajala Frida, nadhani ni msanii mwenzako, ameweza kuongea maneno ambayo Harmonize kwa namna moja ama nyingine wameamua kurushiana bwana. Wewe kama rafiki yake unazungumziaje mahusiano yake? Kwanza ulikuwa unafahamu waliachana mara ya kwanza, walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, wakarudiana tena na wakaachana, lakini kwa sasa hivi vijembe vimeendelea kutupiana maneno. Wewe kama rafiki yako unazungumzia?
Ki ukweli sijasoma kwenye ukurasa wowote, isipokuwa tu najua kuna majibizano baina ya Kajala na Harmonize. Na mtu huwezi kumshawishi au kumfundisha ishi vipi, kwa sababu yeye mwenyewe ana formula yake kichwani ya maisha yake. Umeelewa? Na pia huwezi kumwambia usianike mambo yako hadharani, wakati yeye mwenyewe akiandika ndo anajisikia fahari, yani kama kala almasi. Umeona? Huwezi kumpangia mtu. Pia mtu huwezi kumwambia nani sahihi nani sio sahihi kama yeye hajaamua kumuona nani sahihi na nani sio sahihi. Umeshaelewa vizuri. Maisha ya Kajala vile alivyoyapeleka ndivyo anavyotaka yeye kuishi hivyo. Maisha ya Harmonize alivyoyapeleka ndivyo anataka kuishi hivyo. Ushaelewa vizuri. Lakini hawa wote huwa wanasahau kama wana wazazi. Umeelewa? Wanasahau kama kuna kesho, wataitwa mabibi, wataitwa babu. Umeelewa? Anaacha nini kwenye maisha ya familia yake ijayo au kwa wajukuu zake? Nini anachokitengeneza? Waje familia yake waambie kwamba mimi tulikuwa tunatukanana na babu yenu wa zamani. Aje aseme mimi nilikuwa natukanana na bibi yenu, mimi bibi yenu nililala bibi yenu na mwanae. Hakuna kitendo kwanza kimeniuzi kama hicho, kusema kweli. Kimeniuzi na nimejisikia vibaya sana. Yaani na mpaka sometimes unamtoa mtu kwenye ubinadamu. Unaona huyu sio binadamu wa kawaida. Hata kama unapenda kashfa, hata kama unapenda kiki, usimdhalilishe mtu na mtoto wake. Unawezaje kusema mimi nimekula kuku na mayai yake, sijui nimelala na mwana mama na mwana? Sit. Binadamu kabisa, una moyo, umekaa mbele ya kwenye mitandao unazungumza hicho kitu, yani huna hata hofu ya Mungu.
Ni mtu maarufu.
Na mtu maarufu, nini unaifundisha jamii yako? Kwa maana jamii yako watu walalane tu, baba amlale mtoto, mtoto amlale mama, mkwe akalale na mama mkwe na mwana na mke wake, yani mvuruganiko kwamba hakuna maadili, hakuna heshima, hakuna mipaka. Umeona?
Jamaa anasema anaongea vile kwa sababu tayari alishakunywa, alishalewa na zilikuwa ni pombe za asubuhi.
Hamna. Hilo neno mimi binafsi naweza kusema nishalisikia zaidi ya mara tatu. Mshanielewa? Zaidi ya mara tatu inaongelewa ongelewa na hata yeye mwenyewe alikuwa anaongea. Sio kitu kizuri. Mimi tu kama namshauri kama mdogo wangu, labda niseme kama kweli alifanya hivyo, yeye alitembea na mama na mtoto, basi hajiaibishi yeye, hawaibishi hao tu, anajiaibisha mpaka yeye. Sio vizuri. Yani sio, ataona ni kitu cha kawaida, lakini kitamuumiza mama mtu maisha yake yote yote, na kitamfanya katika maisha yake yote anaishi kwenye mahusiano asije akamsahau yule mtu, na atamkumbuka kwa chuki, hatomkumbuka kwa mazuri. Sio, unanielewa? Atamkumbuka kwa chuki, sio kwa mazuri, kwa sababu huyu mwanaume alivunja heshima. Alilala na mimi na akaenda kulala na binti yangu. Alafu mbaya zaidi ilikuwa ni siri yake yeye peke yake, akaamua kuitoa, kunitukana, Kunitukanisha mbele ya mashabiki zangu, mbele ya wazazi wangu, mbele ya marafiki zangu na watu wengi ninaowaheshimu kwa kufurahisha tu nafsi yake. Hiyo hakuna cha pombe wala upumbavu.
Aliamua.
Pombe, yani pombe ukaoa hakuna neno la kuongea, ukaongea hivyo. Kwa nini usiongee wewe una kasoro gani? Au ukamuongelea mama yako na baba yako kama kweli ni pombe, kwa nini umlenge yule yule? Kwa sababu kwanza najua huyu ni maarufu, nikiongea chochote habari zangu zitasikilizwa, ushanielewa hivyo. Lakini inaumiza. Binafsi mimi sijui moyo wa Kajala wala wa Paula, lakini binafsi mimi inaniumiza.
Unahisi Kajala kuwa na mahusiano na Harmonize walikosea? Hayo mahusiano yalikosewa?
Kwenye mahusiano baba, hakuna kukosea. Kuna kukosea ukiwa umeingia mle ndani. Lakini mnavyoanza mahusiano huwezi kujua kasoro za mtu hata siku moja. Kama alikuwa mlevi hatokunywa akikutaka, alikuwa mwizi hatoiba, alikuwa mzinifu hatozini mpaka akupate awe na wewe akizi ile haja yake, ile haja yote iende, yani kama ni chakula ale mpaka ashibe. Kisha shiba sasa unaanza kuona tena makucha yake yote. Kwa hiyo unakuwa huwezi kujua mzuri ni yupi, mbaya ni yupi. Ndio maana hata sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa ukitaka kuolewa, ukitaka kuoa, kaa sali, omba Mungu, Mungu nioneshe mke mwema, Mungu nioneshe mume mwema, ili usibahatishe. Mshirikishe na nani? Mshirikishe na Mungu wako ili akupe mtu aliye sahihi. Ina maana Mungu anajua fika kwamba kama hujafanya hivyo utakutana na mtu ambaye wewe utamuona mzuri, baadaye atakugeuka. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mahusiano msanii kwa msanii kuwa na mahusiano, mimi sioni kama ni ubaya, wala sioni kama ni tatizo, na wala siwezi kusema mahusiano ya Kajala na Harmonize hayakuwa sahihi. Yalikuwa sahihi kwa sababu wenyewe walipendana, walikubaliana kuwa pamoja. Umeelewa? Kasoro hizi zinakuja, matusi yote yanakuja baada ya kuachana. Huyu kuwa kivyake na huyu kuwa kivyake. Na tu kati yao wawili mmoja hana ustaarabu wa kukaa na kitu moyoni. Anaamua kukitoa kama vile kwenye mtandao ili kila mtu aone kama alifanya hivi. Umeelewa? Lakini aliyesema kwa mfano nani Harmonize aliyesema yeye ndo aliyesema kwamba amelala Kajala na nani. Lakini yeye ndo aliyekosea, amefanya kosa kubwa. Kwanza kuongea tu amefanya kosa. Kwa hiyo binafsi yake ni yeye anajisikiaje? Ndo anakuja kujitetea kwamba alikuwa kalewa.
Anasema kwamba alianza mahusiano na Paula toka mwaka 2017 wakati akiwa yupo mdogo kabisa, yupo shule. Na Paula ametoka shuleni amemkuta Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala. Huenda kilimuuma sana Paula kuwa na mahusiano na Paula, kilimuuma sana Paula kuona Harmonize yupo na mahusiano na mama yake, lakini anasema kwamba mawasiliano walikuwa wakiwasiliana toka
2017. Paula ana miaka mingapi mpaka sasa hivi unavyojua wewe?
nadhani kama 21 hivi au 20.
Hajafika. Mwaka jana ndo katimiza miaka 19.
Okay.
Kuanzia 2017 mpaka sasa hivi kuna miaka 6. Ina maana hiyo miaka 19 toa miaka 6. Paula alianza mahusiano na Harmonize akiwa na miaka 13.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ina maana zile ni story za ku sijui hata nisemeje yani. Kiukweli mimi inaniumiza. Yaani ni story ambazo mtu aonekane kwamba mimi sio kwamba nilikurupuka, nilianza na Paula juzi. Hapana, nilianza zamani. Lakini matokeo yake hadi anakosea miaka kutaja. Kwa sababu wewe hapo nimekupigia hesabu umeona ni msichana gani ambaye wa kisasa miaka 13 anaingia kwenye mahusiano. Huyo na alikuwa wapi yeye nani Harmonize hiyo miaka 2017? Si ndio bado ndo kwanza hata ukoko ulikuwa hujamtoka. Kwa hiyo unakuta yani anaongea ili stories ziendelee kuongeleka. Kwa hiyo anachojisikia yeye ndicho anachoongea. Siwezi kujua kama huyo miaka 13 alikuwa naye au hakuwa naye. Lakini hivi vitu bado havimuhusu yoyote. Anamdhalilisha yule mama na mwanae. Yeye ni binadamu, aone mama yake anadhalilishwa vile atajisikiaje? Sawa, ulishakuwa naye, umelala nao wote. Basi umelala nao kwa nalo wako moyoni, unaweka vile ili umsaidie nani? Ili umwambie nani?
Umenielewa? Sidhani hata kama mashabiki wake wanapenda kile kitu anachokifanya. Mimi pia ni mshabiki wake, sio kama simpende Harmonize, simshabiki, mshabiki wake tu mzuri tu. Nasikiliza nyimbo zake na ninanunua pia na yani hivyo yani nasikiliza kila leo. Umenielewa? Lakini kitendo cha kumwanika Kajala, maana aliyemwanika ni Kajala. Kumwanika Kajala na binti yake, kusema ukweli mimi binafsi sijakifurahia sana. Yaani na namwambia asije akarudia upumbavu kuongea tena. Kama ni mtoto ambaye alizaliwa kwenye kizazi cha mama yake na anajua kabisa kwamba siwezi kurudi kule nilikotoka, basi asije akalirudia hili jambo kuliongea.
Okay, sawa, tukimalizia malizia, alisema kwamba anajuta kutembea kuwa na mahusiano na Harmonize, na hadi akafika kwamba kumuita Harmonize ni chizi. Ni bora angeweza kudeti na mtu ambaye anajua kabisa ni chizi moja kwa moja na okota makopo kuliko kudeti na Harmonize. Na akajua kabisa huyu hapa hafai kabisa kuwa kwenye mahusiano yake. Nataka tufahamu, je, hakuwahi kumuona wakati wapo kwenye mahusiano ya kwanza na amekuja kuona kwa sasa hivi kwamba huyu sio mwanaume ambaye nilitakiwa kuwa na
Mimi naweza kusema yuko sawa. Harmonize chizi.
Harmonize?
Chizi kabisa. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu ana akili timamu, singesubutu kuanza kuelezea sijui nilikuwa na Paula miaka mingapi mingapi, alafu umekuwa na mama yake, dunia nzima imejua wewe ulikuwa na Kajala. Unakuja tena kuyafufua mambo sijui nilikuwa na Paula. Sasa utasema ana akili timamu? Na sio kwamba yeye Kajala hakuona kipindi hicho. Sisi wanawake wavumilivu baba. Unajua wavumilivu? Wavumilivu tunaweza kumvumilia muokota makopo ndani, tutamvumilia, unasema tabadilika leo, tabadilika kesho. Mtu akija kukusimulia stori za wewe mwanaume anaishi naye, wewe unaweza ukazimia. Ukasema huyu ana mioyo mingapi ya kuweza kuvumilia haya yote. Kwa hiyo ina maana anamjua vizuri toka alikotokea mpaka alipofika, isipokuwa yeye alikuwa anaweka ustamilivu. Labda huyu mtu kuna siku atasimama, atakuwa binadamu, atakuwa mtu, ataeleweka, atakuwa hivi, lakini mwisho wa siku mtu habadiliki. Mpaka leo imefika wameachana, wanadhalilishana. Wewe akisema chizi unakataa. Mwenye akili timamu anaweza kusimama kwenye vyombo vyake akasema mimi nililala na nilikuwa na mwanamke wangu Paula, baadaye ndo Kajala ukamchukua wa nini kama ulikuwa unatembea na binti yake? Sasa yeye ina maana ulikuwa na lengo la kuwagombanisha nani mama na mtoto wake. Kwa hiyo uliingia kwenye maisha yao kuwavuruga, kuharibu amani yao, si ndio hivyo? Ndio maana yake. Sasa unawezaje kumuita mtu ana akili sawa sawa?
Okay, sawa. Na hili ambalo huenda likawa linaleta consequence kidogo kuhusiana na gari. Inasemekana kwamba Harmonize alimpa gari Kajala baada ya kuona yeye ana magari 10, kama kwa mujibu ambavyo aliweza kuongea, ana magari 10 na mwanamke wake ambaye alikuwa naye wakiwa wanaishi pamoja ndani, yeye wanakula kila kitu ambacho kinapigwa kutoka kwa Kajala, akaona amzawadie, ampe gari la ndoto yake kama vile ambavyo alishapewa lile gari la Range, au si bwana, watoto wa mjini, ambavyo sasa hivi limekuwa gari pendwa sana. Amesema alimpatia ile gari Range ili iwe kama kitu kutoka kwake, surprise kutoka kwake au zawadi kutoka kwake. Lakini hata hivyo baadaye akakuta kadi ya gari haipo sehemu ambako anahifadhi. Nitakuseme kuna ukweli wote?
Kwa kweli yani hiyo ni changamoto. Umeshanunulia gari, sasa unataka kadi ya nini? Umeninunulia gari, si umenipa mimi? Kadi unaitaka ya kazi gani?
Sema kadi ya kumpa, huenda labda kumpa kadi, amechukua tu Kajala ile kadi ndani sehemu ambazo zinahifadhiwa kadi.
Ndio, ana haki hata kama kunipa. Si umeninunulia gari? Mimi. Kadi wewe unaitaka ya nini? Nimechukua kadi sawa. Wewe si ndio umeninunulia umenipa? Kwa maana si mali yangu. Kama mali yangu gari, hata kadi mali yangu.
Okay.
Hata kadi mali yangu. Kwa maana hiyo anataka kuaminisha nini? Kwamba Kajala mwizi.
Inasemekana hivyo kwamba Kajala aliiba kadi ya gari ya Harmonize.
Alafu ashaiba.
Inaonekana hivyo.
Alafu ikawaje? Maana hiyo hapo unanikumbusha mimi niliambiwa nimeiba niko kitandani. Niko kitandani nimelala, naambiwa nimeiba. Nimeiba kitu ambacho sikijui. Mtu anakwenda anapekua, anaona, na ndio sababu mimi kitu cha kwanza kilichonihamisha kwa ule mbunge ni hicho. Hicho ndio kitu cha kwanza kilichoniondoa mambo ya akiwaambiana ambiana wizi wizi, mimi sipendi kabisa. Hasa kama huyu umempa kitu kwa mapenzi yako mwenyewe.
Leo unakuja kusema alichukua kadi ya gari, halafu kwa maana alivyochukua kadi ya gari alienda aliuza ile gari au alikuwa nayo? Alikuwa nayo. Sasa inakuwaje yani kuhusu kadi ni nini maana yake? Wewe ushanipa zawadi. Bwana, nimekuletea begi hili hapa. Lina kila kitu. Ina maana kila kitu kilichopo mle ndani. Umeona? Kila kilichopo mle ndani ni cha kwangu. Ni sawa na yeye nimekupa zawadi gari. Ushanielewa? Zawadi gari, kama hii gari zawadi yangu, lazima hii gari itakuwa imesajiliwa, ina kadi. Ushanielewa? Lazima nitafute kadi ili niwe mimi ndo mmiliki. Si walikuwa wanakaa pamoja, kwa hiyo yeye alikuwa haruhusiwi kupekua kwenye hiyo nyumba.
Kwa hiyo nataka kusema kama alimpa gari lazima ampe na kadi.
Itakuwa ampe yeye kadi. Kaona huyu mwenzangu mbona kama vile kadi anaibania bania.
Akajiongeza.
Na kupeana zawadi kwenye mahusiano ni vitu vya kawaida tu.
Okay, sawa. Kuna hili ambalo limeweza kujitokeza tena kwa upande huo Harmonize anasema kwamba amemsaidia sana mama yake, mzazi wake na Kajala, babake mzazi aliwahi kumpatia pesa, lakini pia aliweza kuisaidia nyumba ambayo walikuwa wakiishi kule Kimara, akajenga uzio vizuri kabisa kwa sababu haukuwa mzuri kama zizi la ng'ombe, au sio bwana, kwa mujibu wa Harmonize. Kuulizwa na Kajala, Kajala alijibu kwamba ni kweli aliwahi kusaidiwa babake mzazi pesa kutoka kwa Harmonize. Na kuhusu 10% ambazo Kajala aliwahi kupewa ni miezi miwili kabla ya kuachana, kwamba ni kweli alikuwa alipewa 10% ya mapato ya Konde Gang miezi miwili kabla ya kuachana. Hayo maneno ya Harmonize kwamba alishakuwa akimpa 10%. Je, kuna mambo ya isiri kwenye mapenzi lazima tuyaweke hadharani kama ambavyo Harmonize anaongea?
Ndio maana mtu akisema chizi, nyie kwaga mnasema kwa nini kamuita mwenzie chizi? Mtu amuita chizi kutokana na vitu anavyoongea. Yule sio kwamba aliwasaidia. Ana binti yao. Anamchezea kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Anamvua nguo anavyotaka. Amewapa nini? Amepeleka mahali kwao. Kwa hiyo pale yeye hawasaidii, analipa jasho wanalomtoa mtoto wao.
Alimvalisha
Unapokwenda kumjengea baba mkwe au mama mkwe, umeenda kumsaidia. Ni haki yako, si mwanaume umeingia kwenye ile familia. Ni haki yao wewe wa nani wahudumie. Kinachohitajika labda kufanyika na wewe upo na una uwezo unakifanya kiso kusaidia. Pale uwasaidii kwa sababu hawajakuomba wewe uje umchukue mwanao, ulikuja mwenye na miguu yako ukaja kumfuata binti yao.
kijua utaweza kuibudu familia.
Wakijua wewe familia unaweza kuimudu. Sasa leo vitu vidogo kama hivyo mtu anaweza kukaa akasema nilijenga uzio, uzio bei gani mpaka waanze kuzungumza, si umaskini huo? Au hilo gari la nani range la milioni 90 ukakae uweze kusema wewe ndo una hela una magari 10, ukalizungumzie kadi kitu gani kadi? Kama hela kweli unayo una magari 10, kwa nini kadi ya gari moja tu likusokote? Au kujenga ua tu, ua kwa nini uzungumzie na wewe ni msanii mkubwa, una kila kitu na una hela, unakaaje kuzungumzia ua wa matofali usiozidi hata nani matofali 10,000? Nikupigie hesabu ua jinsi unavyokosti kiasi kidogo mimi naweza kuufanya ukiwa nimesimama, hiyo gharama alotumia Harmonize. Sasa leo naenda kusema kweli kwenye media nilijenga ua, sijui nilimsaidia baba hela. Hivyo ni vitu vya kawaida vya makubaliano yao ambavyo sisi hatuhitaji kuvisikia. Hatuhitaji kusikia Kajala aliongwa shilingi ngapi, alipewa shilingi ngapi, alijengewa nani, alikujengewa nani. Hivyo vitu vyote sisi hatutakiwi kuvisikia. Tunatakiwa kusikia Kajala anatoa movie gani, Harmonize ameingia na nyimbo gani, Harmonize nani Kajala amesimamia management ya Harmonize, amesimamia kwa uzoefu kiasi gani, amemfikisha wapi. Ushaelewa? Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvisikie. Lakini kama wanaita na vitu vingine, basi sisi tukichangia wasitulaumu. Tukitukana wasitulaumu, kwa sababu kuna vitu vingine vinatugusa. Hususan mimi nasema vinanigusa kwa sababu nampenda Kajala. Yeye na binti yake. Nampenda kwa sababu ni mwanamke mwenzangu na ana fight, umeelewa? Mambo mengine yote yanatokea ni mambo ya kibinadamu. Hata mimi nina makasoro kibao hapa. Lakini kasoro zangu asifanye mtu kama wewe unanipenda unichukie. Umenielewa? Kasoro zangu zitabaki za kwangu na upendo utabaki upendo tu. Umenielewa vizuri? Lakini Mtu usipitie kumdhalilisha mtu wakati umeshaachana naye kwa vitu ambavyo mlikuwa mnavifanya mkiwa na furaha. Ndio maana nakwambia mimi nilikaa miezi miwili, mambo ya kunyanyaswa yalinitoa mimi, kwa sababu unajua kutafuta hela. Mimi nina mtoto toka na mtoto mchanga wa kwanza, mtoto sasa hivi ana miaka 25, utafuta hela mwenyewe uje unibabaishe kwa shilingi 10,000 zako. Uanze ukaniseme mimi kwenye vyombo vya habari au ukao unanisimanga kila siku. Wakati hela nilikuwa natafuta mwenyewe na umenikuta na kila kitu, nina nyumba, nina usafiri, nina biashara. Ukanibabaishe kwa hela zako za mkopo hizo. Lazima niondoke tu nikuache. Kwa sababu ni masimango, na anayefanya Harmonize sasa hivi ni masimango, anamsimanga Kajala kwamba nilikusaidia hiki, nilikusaidia hiki. Kwa mwanaume aliyekamilika lijali hawezi kufanya upuuzi kama huo. Mwanaume yote ambaye amekamilika yeye ni lijali na ni mwanaume kamili. Hata siku moja hawezi kuzungumza utumbo wote aliozungumza Harmonize.
Anapotezea.
Kwa nini? Wewe ni mwanaume, unajua mwanaume ni mtu mwingine. Lakini ukishaanza kuongea nilimpa hiki, sijui nilifanya hiki, sijui nilikuwa na mwanae, nilikuwa demu wangu, nilikuwa bado hujakamilika. Wala usisimame ukajiita wewe mwanaume. Mwanaume siku zote ni mtu jasiri, tunavyojua sisi. Ni jasiri na anaweza kumeza vitu vingi. Mshane tofauti na sisi wanawake. Sisi wanawake ndio walopokaji, tukikasirika tu. Ndio maana tuna midomo sana wanawake, kwa sababu ndo silaha yetu. Hatuna nguvu ila tuna midomo. Ila mwanaume amepewa hii kaba. Huwezi kukuta mwanamke ana kikoromeo hichi kimesimama, lakini mwanaume ana kikoromeo kwa sababu alikuwa Mungu anajua hawa ni wape vitu ambavyo.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji bwana, bado tupo na mama yetu kipenzi Wastara Sajuki. Neno moja bwana, kwa kumalizia malizia haya mahusiano ambayo yalikuwa yakitikisa kidogo, lakini nadhani wakati ule wakati wakiwa kwenye mahusiano Harmonize na Kajala walikuwa wakitikisa bwana kwenye mitandao ya kijamii. Tupe neno moja kwake.
Kwanza kwa Harmonize kama mdogo wangu, yani kitu ambacho naweza kukusii, acha kuongea mambo yenu ambayo mliyafanya kipindi cha furaha. Usiongee kabisa, kwa sababu kikawaida haipendezi wala haimvutii mtu. Labda tu inakuvutia wewe kwa sababu ya kazi yako unaoifanya, lakini kibinadamu sio vizuri kusema kweli. Katika maneno mengi ambayo ameongea nimekwazika sana. Kama ndugu yangu na kama mshabiki wake, nimekwazika sana baadhi ya vitu kuviweka wazi, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anaishi na Kajala kama mke na mume. Kwa hiyo ndani ya mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo sio kila kitu kwenye mahusiano unatakiwa ukitoe nje. Lakini yeye aliweza kukaa akayaongea hayo yote. Mimi naomba tu asirudie kufanya hicho kitendo kwa mwanamke mwingine yoyote. Yoyote yule, asimdhalilishe mwanamke akasahau kama na yeye amezaliwa na mwanamke. Yeye amezaliwa na mwanamke anayemuita mama. Kwa hiyo mwanamke ni sawasawa na mama yake. Asishindane na mwanamke. Anajipotezea heshima ya kuwa mwanaume. Na upande wa Kajala na yeye, kwa sababu najua pengine mwenyewe ana enjoy kujibizana na nani na Harmonize. Ila kama anaona yanamkera sana, amblock tu. Ablock kila sehemu ambayo anajua atakutana na Harmonize, kwenye mitandao, kwenye maisha yao ya kawaida, afu amuache, kwa sababu akinyamaza Kajala yule Harmonize hatopata nguvu ya kuongea. Lakini yeye akiwa huyu akimwambia huyu nyoko na nyoko mwenyewe, nyoko nyoko mwenyewe. Kwa hiyo watabishana hapa mpaka Yesu atashuka, au bado wanabishana. Bado wanadhalilishana. Kitu ambacho sio kizuri. Na nimwambie tu yeye ndo anadhalilika. Yeye Kajala ndo anadhalilika, sio utu uzima tu.
Mtu mzima.
Vitendo ambavyo anaviongea au maneno anayoongea Harmonize anamdhalilisha sana Kajala. Ni hivyo tu, binadamu tunamuona akicheka hivi tunamuona kawaida, lakini huwezi kujua Kajala akiwa peke yake anaumia kiasi gani, analia kiasi gani. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kumshauri ni kuacha. Acha, usimjibishe kitu chochote, na usipomjibisha hatakuwa na mtu wa kujibizana naye, na yeye atanyamaza. Lakini ukisema uendelee kubishana naye, mtaendelea kubishana, mnajishushia heshima mwisho wa siku wote. Kwa hiyo kikubwa, kama ndugu yangu, mimi naye tuko umri sawa, japo mimi bado sijafika hiyo miaka 40.
Na Kajala.
Ya, na miaka 40 mimi mpaka mwisho wa mwaka huko ndo nafikisha. Ya.
Okay.
Lakini tayari ni umri ambao wa kukaa kuwa mama.
Kutengeneza njia ya mafundisho kwa mabinti zako, wajukuu, watoto, kwa sababu bado umri sio mkubwa sana, anaweza kuzaa leo, kesho, kesho kutwa akitaka, bado anayo nafasi hiyo. Umeona? Lakini atengeneze kitu kizuri ambacho kitakuja kuwa kina manufaa kwa kizazi chake, kuliko kupoteza muda kujibizana na mtu ambaye yeye mwenzako ana enjoy tu mkijibizana, na yeye ndo ana mapungufu yako mengi, yeye ndo ana mambo mengi ya kukudhalilisha kuliko wewe. Kwa hiyo ni bora ukaachana naye kuliko akakudhalilisha, kwa sababu mwisho wa siku anachokifanya mwanamke ujue ndo ana semeje, tusi lake linauma. Ndio maana utasikia mwanamke malaya yule, umenielewa? Utasikia mwanaume malaya yule, lakini malaya mwanakiume anafuatwa. Ushaelewa vizuri, na mwanamke atapewa, ila malaya wa kike inaonekana ni kitu kibaya sana. Ushaelewa sijui vizuri. Kwa hiyo ndo mfano hata kwake yeye mwanaume anaweza kasema vitu vyovyote vile, kwake yeye havimdhuru sana, ila yeye sasa mwanamke ndo anadhurika na vile vitu, na anakuwa pia anajiwekea mazingira magumu baina yake yeye na mtoto wake. Macho ya watu yataangalia vibaya ambao sio mazuri. Kwa hiyo aachane navyo hivi vitu, yani asimame. Mbona unajua Kajala ni mzuri na Mwenyezi Mungu amjalia na sifa zote, ushaelewa, na ana uwezo wa kupata mwanaume yoyote mwenye uwezo wowote. Bora aelemee huko kusimamisha maisha yake na mtu mwingine, akaachana na upuuzi ambao unaendelea kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao, ambapo toka alivyoanza kujibizana naye hakuna hata mia ambao anaingiza. Sio yeye, sio mwanaye, wala sio yule chizi kule. Umenielewa? Kwa hiyo hapa anachotakiwa kufanya ni kusimama yeye kama yeye, akatengeneza njia nyingine za maisha yake na familia yake au maisha yake na mwanaye. Asimpe mtu kiki. Kama hana jinsi ya kutengeneza kiki, asimfungulie njia ya kiki. Ushaelewa sijui vizuri, kwa sababu maisha ya Harmonize wakati yuko na Kajala ilikuwa kila siku kwenye mitandao. Umeona? Saizi washaachana, hana mtu wa kumkera, hana mtu wa kumsemesha. Kwa nini asirudi kumtukana Kajala? Lazima arudi tu. Sasa na mwenzangu na mimi naye ana panic, anajibizana naye. Kausha, kaa kimya, we ni bonge la janamke. Kaa kimya, angalia upande wa pili ambao unaweza kusimama maisha yako vizuri tu na ukaishi kwa amani na bila makorokoro kwenye mitandao. Yeah.
I say tuko bwana na mama yetu bwana Wastara. Ameongea maneno mengi sana ya kiutu uzima kumshauri Kajala Frida, msanii wa Bongo Movie, akiwa yeye ni msanii. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.